Mheshimiwa Dr. Mary Michael Nagu, mbunge wa Hanang, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itaziba upungufu wa watumishi wa afya katika wilaya ya Hanang ambao wamefikia watumishi 202 hadi sasa? Swali hili linaenda kutolewa majibu na Naibu Waziri TAMISEMI Selemani Jafo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Mary Michael Nagu, mbunge wa Hanang, la sehemu A, B na C kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Hanang ina upungufu wa watumishi wa afya 456. Katika mwaka wa fedha 2015-2016 halmashauri imeidhinishiwa kibali cha kuajiri watumishi 64 ambao wataajiriwa kwa muda wowote katika halmashauri hiyo. Vile vile katika mwaka wa fedha 2016-2017 wameomba watumishi wengine 59 wa kada mbalimbali za afya. B. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka kipaumbele kwa kufungua maduka ya dawa kwenye hospitali za rufaa za mikoa kutokana na upungufu na ufinyu wa bajeti. Maduka hayo ya Bohari ya Taifa ya Dawa MSD yatafunguliwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Mkoa wa Manyara na halmashauri zake inaendelea kuhudumiwa na Bohari ya Taifa ya Dawa MSD iliyoko mkoa wa Kilimanjaro. C. Mheshimiwa Naibu Spika, wodi moja ya wazazi iliyopo katika hospitali ya wilaya ya Hanang haikidhi mahitaji kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa, idadi kubwa ya wazazi wanaofika hospitalini hapo kujifungua. Kwa mwezi wodi hiyo inapokea takriban wazazi 200 wengine kutoka wilaya ya jirani. Serikali kwa kushirikiana na shirika la Engender Health inaendelea na ujenzi wa wodi mpya moja ambao utakamilika mwaka huu wa 2016. Jengo hilo litakuwa na uwezo wa kulaza akina mama wajawazito 16 kwa wakati mmoja. Vile vile katika mwaka wa fedha 2015-16 halmashauri imetenga shilingi milioni 70 kupitia ruzuku ya maendeleo katika mamlaka ya serikali za mitaa kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya wazazi ambao fedha hizo bado hazijapokelewa.
Mheshimiwa Dr. Mary Michael Nagu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jibu zuri alilotoa. Pamoja na jibu hilo, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, la kwanza, Hanang ni wilaya ya pili kuwa na CHF iliyoboreshwa, na CHF hii iliyoboresha haitaweza kunufaisha wananchi kama hakutakuwa na dawa za uhakika. Je, serikali haioni ni vizuri pamoja na CHF iliyoboreshwa kuwe na duka la MSD? Na ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Hanang ina upungufu wa wodi za kina mama na watoto, na nimeshukuru sana kuona kwamba wodi ambayo italaza wanawake 16 inajengwa, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kwamba ni wanawake 200. Je, kuwa na wodi ya itakayolaza wanawake 16 itatosheleza mahitaji hayo? Na pamoja na hivyo, naomba serikali ione umuhimu wa wilaya ya Hanang ambayo imezungukwa na wilaya nyingi kuwa na wodi za kutosheleza kina mama kulazwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mary Nagu kama ifuatavyo. Ni kweli, kwanza sio CHF peke yake iliyoboreshwa kwa halmashauri ya Hanang, lakini kubwa zaidi nipende kumpongeza mbunge huyu kwa sababu katika michakato yao ya kuhakikisha kwamba huduma ya afya inaimarika huko Hanang, kwamba japo wana vituo vya afya vinne, lakini sasa hivi wanaendelea na ujenzi wa vituo vya afya 6. Naomba nikupongeze sana katika hilo. Na kweli tumesema kwamba sasa hivi dawa zinapatikana kule Kilimanjaro, na lengo ni kwamba kuhakikisha maduka ya dawa haya yanapatikana kila maeneo. Nimesema pale awali tatizo kubwa ni changamoto ya budget, lakini nadhani kwa kadri tunavyoenda tutaangalia jinsi gani tutafanya kila maeneo maduka ya madawa haya yaweze kupatikana, ili mradi kuwapelekea wananchi huduma kwa karibu zaidi. Swala la wodi ya wazazi ni kweli kwamba hili haitoshelezi, lakini watu wanasema angalau tuna sehemu tumeanza. Sasa hivi kuna wodi ya wazazi ndani ya kipindi hichi cha mwaka 2016, wodi ile itakamilika ambayo itakuwa ina uwezo wa kuchukua wagonjwa 16, kina mama 16. Lakini lengo la serikali kuhakikisha kwamba tunatafuta fursa zote zinazowezekana ili mradi eneo lile ambapo population yake ni kubwa zaidi kuweza kuhakikisha kwamba tunapata fursa mbalimbali ya kuongeza nguvu, angalau kuhakikisha kwamba wodi hizi zinaongezeka, na sio Hanang peke yake, isipokuwa Tanzania nzima changamoto ya wodi zimekuwa ni kubwa, lakini jukumu la serikali kuangalia tunafanya vipi sasa ili mradi huduma ya afya iweze kuimarika, na hususan tukiangalia bajeti ya mwaka huu ya Wizara ya Afya ambayo itakuja, Waziri hapa atakuja kuzungumzia kwamba jinsi gani bajeti imejielekeza sasa katika miradi ya maendeleo kwa kiwango kikubwa sana ukilinganisha na pale awali.